Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Paula pamoja hapa namuona na babake ambaye ni P-Funk Majani. Kipindi ka Paula bado kako kadogo sana. Kipindi ka Paula bado kako kadogo kadogo sana. Naona bwana, sasa kuna watu hapa wameweza, unajua tena siku hizi watu wana makasiriko sana hasa na ile familia ya Kajala Masanja, kuanzia mtoto, mama, watu wana makasiriko nao sana kutokana na matukio yao mbalimbali ambayo wanakuwa wanayafanya. Na juzi hapa watu wameweza kumshambulia sana Paula, kumwambia mama yake, Juma Lokole alikuwa anamuita bosi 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 bosi. PAULA akamwambia mama na, PAULA akamwambia mke wa Msenego unaitwa huko. Kwa hiyo bwana, watu wakasema Paula hana adabu kabisa, kwa sababu anaonekana anajua hadi madanga wa mama yake, kitu ambacho sio kizuri, watu hawakupenda. Naona bwana. So hapa kuna hii picha imeweza kupostiwa, picha ya zamani sana kitambo, kipindi PAULA bado ni kidogo sana, kipindi PAULA bado ni mdogo sana. Hapo unaweza usimfahamu hapo, lakini ndo huyo. Nadhani kwa wale ambao wanamfahamu sura yake tu anaonekana kabisa hapo PAULA kipindi yuko mdogo, sura yake hiyo hapo kabisa inakuja na ya haijafutika sana, haijabadilika sana, sura yake iko vile vile. Huyu akaja akasema umemtambua msanii gani hapo? Atakayepatia nampa vocha 30,000. Mnitumia namba zenu DM chap chap. Yakaja akasema nyoo 30,000 kwa sasa kwamba he, sasa jamani nini jamani, yaani wewe. Mwingine akaja akasema huyo ni P-Funk Majani na PAULA, anasema tafadhali tunaomba vocha hiyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona namuona kama Shilole. Akaja akasema kwamba usinifungurisha asubuhi yote hii nisije nikakutukana bure. Shilole yuko wapi hapo? Kwa sababu kwamba jamani nimecheka eti mimi namuona Shilole. Kwa sababu kwamba P-Funk Majani na mtoto wake PAULA, P-Funk Majani na mtoto wake PAULA. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema namuona P-Funk Majani pamoja na PAULA. Huyu akaja akasema namuona Harmorapa hapo. Kwa sababu kwamba nyoo kula mwenyewe hiyo 30,000 yako. Unafanya utambuzi wa mtoto mdogo kwamba unafanya utambuzi wa mtoto mdogo kiasi hicho, we muhuni nini? Mwingine pia akaja akasema P-Funk na watoto wake PAULA na sio msanii yeyote. So huyu hapa anasema kwamba hapo ni P-Funk na watoto wake, PAULA pia yupo na si msanii, kama ambavyo huyu hapa amesema tunamtambua msanii gani hapo. Kwa sababu kwamba KAJALA Masanja, KAJALA PAULA na babake PAULA. Mwingine pia akaja akasema nasubiri vocha yangu mie. Kwa sababu kwamba PAULA huyo wa KAJALA Masanja. Kwa sababu kwamba huyo mwingine wa kiume mwanae pia P-Funk Majani. Kwamba bwana huyo mwingine wa kiume ni mwanae pia P-Funk Majani. Kwa sababu kwamba msanii au ni danga huyo. Bwana mtoto mdogo PAULA watu wanasema eti ni danga. Kwamba kutokana na matendo yake ambayo anafanya shule ikamshinda. So huyu hapa anasema kwamba ni danga. Mwingine pia akaja akasema kwamba P-Funk Majani huyo, kwa sababu kwamba PAULA na mdogo wake na Majani. Mwingine pia akaja akasema kwamba Shehan Rashidi huyo. Mwingine pia akaja akasema kumbe PAULA siku hizi ni msanii. Yakaja akasema na PAULA na babake Majani, haya leta hiyo 30,000. Naona una pesa sana, tulipe tusepe basi. Mwingine pia akaja akasema huyo ni PAULA na babake, kwa sababu kwamba kwa msanii hapo sijamuona, bali ni producer na mwanae PAULA. Mwingine pia akaja akasema anamuona hapo PAULA, kwa sababu kwamba mbona kwa mbali namuona ni Mwijaku. Kwa sababu kwamba niwekee kwanza kabisa kwenye namba yangu, si unayo Zuu? Anasema kwamba nimesimama pembeni barabarani ili unitumie. Yakaja akasema eti PAULA kudanga, kwamba eti PAULA kudanga, ila watu jamani. Watu wanamwambia eti huyo tunamuona hapo ni PAULA kudanga pamoja na babake. Kwa sababu kwamba huyo ni P-Funk Majani, kwa sababu kwamba namuona P-Funk Majani, kwa sababu kwamba staki shure, anataka Vanny Boy. Mwingine akaja akasema sasa PAULA ni msanii jamani.
Kwa sababu kwamba anamuona Majani, kwa sababu kwamba Paula na kaka yake pamoja na baba yao P Funk Majani, kwa sababu kwamba anamuona mzee Majuto na bibi Kidude, kwa sababu kwamba hapo Paula na mdogo wake alochanga naye baba. Mwingine pia akaja akasema hiyo vocha vipi, tuma kwa namba hii WhatsApp, lakini sharp. Mwingine pia akaja akasema Paula sitaki shule huyo, kwa sababu kwamba namuona babako, kwa sababu kwamba namuona Paula. Mwingine akaja akaweka emoji za kucheka kwa sababu kwamba namuona Paula. Mwingine akaja akasema huyo ni Paula. Mwingine huyu hapa anasema Paula, mwingine anasema Paula, kwa sababu kwamba Paula kazuri toka utotoni jamani, mpaka raha ni karembo, mpaka karembo tena nyie, kwa sababu kwamba huyo ni Paula baby, kwa sababu kwamba Paula kama Paula. Mwingine pia akaja akasema Paula na kakake mtoto wa P Funk Majani. Akaja akasema huyo ni Paula Kajala, kwa sababu kwamba namuona Kajala Masanja. So yeah, kila mmoja jamani anajaribu kuweka komenti yake, lakini huyo ni Paula. Watu wakapewa mtihani mdogo kwamba jamani, kwenye picha mnamuona nani? Mnamuona Paula, mnamuona nani? Mwingine akaja akasema kwamba huyo ni Paula na kaka yake, kwa sababu kwamba huyo ni Paula. Mwingine anasema Paula. So yeah, comment za watu wamemfahamu wengi sana. Paula, Paula, Paula Kajala. Paula by the way sasa hivi ameshakuwa ni mama sasa, anajitegemea, anafanya biashara zake, anaingiza pesa zake. Mama yake pia yuko bega kwa bega na mtoto wake kuhakikisha kwamba anapata kile kilichochema katika maisha bwana. Haya, support ya mzazi na baraka za mzazi pia ni njema sana. Wanasema hata kama mzazi wako awe kichaa, mzazi wako awe nani, ni mama yako. Kwa hiyo bado baraka zake zinahitajika katika kila jambo ambalo unalifanya. So Paula baraka za mama yake Kajala Masanja anazo, ndio maana tunaona duka lake kila siku linazidi kufanikiwa. Subscribe kwa taarifa nyingi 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 zaidi.